Simama mahali ulipo, naomba niongeze sauti. Simama mahali ulipo, sema: E Bwana Yesu, ninakupa utukufu, nakupa heshima katikati ya miungu. Wewe ni Mungu mkuu, ushikae maagano, ushikae rehema kwa watu wote. Mchana wa leo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, E Bwana, tunakamata anga la kwanza, anga la pili, anga la tatu, viumbe wote wanaonekana na wasioonekana tunawaweka chini ya umateka wa malaika mkuu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wadudu wa kiroho, ndege wa kiroho, wanyama wa kiroho tunawaweka chini, chini ya umateka, chini ya nyayo za miguu yetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuanzia sasa tunaitakasa anga, anga la kwanza, anga la pili, anga la tatu, viumbe wote wanaoonekana na wasioonekana tunawatiisha chini ya jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Malaika Mikaeli, malaika mkuu wa vita, zunguka mahali hapa pamoja na malaika wengine kwa damu ya Yesu. Amen. Naomba ukae. Naomba ukae.
Yes.
Wacha nijibu swali la mtu hapo. Biblia inasema makahaba watawatangulia. Angalieni makahaba wanaweza kuwatangulia wale waliomwamini Yesu kuingia mbinguni kuliko wale ambao wamekaa kwenye hukumu kwa miaka mingi.
Amina.
Hili neno ni kubwa sana,
Amina.
ndio maana acha kunyoosha mikono kumhukumu mtu, kwa sababu Mungu amemwandika kwenye vitanga vya mikono yake. Aliposema makahaba watatangulia kwenda mbinguni, alikuwa na maana kubwa. Kuna watu hawako hapa saizi, wako baa. Kuna watu hawako hapa saizi, ni majambazi. Kuna watu hawako hapa saizi, ni makahaba mahali mbalimbali, lakini wameandikwa katika mikono ya Bwana kwamba siku moja watakuja na kumwamini Yesu na wataingia mbinguni. Haleluya!
Amina.
Narudia tena, kuna watu hawako hapa, ila sasa ni makahaba, ila sasa ni walevi, ila sasa ni wezi, lakini wameandikwa kwenye mikono ya Bwana.
Amen. Mm. Mm. Amina. Amina.
Kuna siku wataacha ukahaba, wataacha ulevi, wataacha wizi, watamwamini Yesu na wataingia mbinguni.
Amina. Amen. Amina. Amina. Amina.
Hatari kubwa ni kwa wewe uliyekwisha kumwamini Yesu.
Kabisa.
Maandiko yanasema uliyesimama uangalie usije ukaanguka.
Amina.
Mwisho wa kunukuu. Nimejibu swali la mtu hapo, alikuwa na swali moyoni, anauliza kwa nini imekuwa hivi?
Asante Baba. Mm. Mm.
Hivi ndivyo ilivyo.
Amina.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Nimesema kwamba kuna mambo yatakayofanyika leo na yatafanyika kwa mkono wa Yesu mwenyewe, kwa sababu kuna mambo nilikuwa nikiangalia katika ulimwengu wa kiroho nikaona hii ni shida.
Amina. Asante. Amen.
Tulianza na maombi sana ya vita na tukafika katikati tukafundishana namna ya kukaa katika uwepo wa Bwana, lakini siku ya leo nina kichwa kigumu sana.
Amina. Mm.
Kichwa chenyewe kinaitwa vunja minyororo, vunja walinzi, bomoa gereza. Kichwa kigumu kidogo, utanielewa.
Amen.
Vunja minyororo, angamiza walinzi. Not vunja, angamiza walinzi. Vunja minyororo, angamiza walinzi, vunja gereza. Leo hatuna tofauti na kizuka. Leo hapa ni kombola za kiroho zinarushwa, mikuki ya kiroho inarushwa.
Amina.
Leo tuko kivita zaidi, kwa sababu inawezekana hapo ulipo husensi kitu, lakini watu wote wa kiroho wanaposense, wanapotamani kuona ulimwengu wa kiroho, kuna mambo wanayahisi, kuna mambo wanayasense.
Amina. Mm. Amina. Mm. Amina.
Inawezekana Lakini utaelewa baada ya muda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nimesema vunja mnyororo, angamiza walinzi, halafu ulivunje gereza.
Amina. Amina. Amina.
Siku moja niliwahi kufundisha vitu vitatu, lakini wacha leo nitaongeza kitu cha nne, kwa sababu nataka tufanye maombi yaliyojazwa nguvu.
Amina.
Amen.
Amina.
Niliwahi kufundisha habari ya vifungo, nikasema ukizungumzia vifungo kuna vitu kama vitatu, lakini leo nitaongeza na cha nne.
Amina.
Nikasema jambo la kwanza, kuna mtu aliyefungwa kifungo, lakini jambo la pili kuna hicho kifungo chenyewe, lakini jambo la tatu kuna huyo mfunguaji wa hicho kifungo, lakini jambo la nne kuna hilo gereza analowekwa mfungwa.
Amina. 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 Amina.
Sasa nataka leo kwa kila mmoja ambaye anatamani kuona kweli kwenye maisha yake, usimame kuimawima kama askari kwa sababu ya matukio yatakayo kufanyika.
Amen.
Amen.
Amina.
Huu tuko mwezi wa mwisho kabisa, mwezi wa 12, tunamalizia mwaka 2023, tunarudia mwaka 2024.
Amina. Amina.
Na nishakueleza kile inapofika mwezi wa 12 kuna matukio yanayofuatana mwezi wa 12, na ni mwezi wa 12 wa kufunga hesabu ya mambo mengi, na hata maadui waliokutafuta miaka mingi wakukosa.
Amina.
Mwezi wa 12 ni kutathmini kwamba kwa nini tumekosa.
Amina.
Asubuhi ya leo nilikuwa naongea na mwanangu Luka, nikamwambia kuna mambo nilikuwa nikimshirikisha, nikamwambia kile kitabu cha Wafalme wa Pili ile sura ya 3 mstari wa 27, yule mfalme wa Moabu walipokuwa wanafanya vita na Waisraeli, ukilisoma unaona jambo la kawaida. Hebu nisome Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa 27. Nisomee hayo maandiko hapo mara moja, kama ndivyo ilivyoandikwa kitabu hicho cha Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa 21 wa 27.
Amen. Maandiko yanasema, ndipo akamtwaa mwanawe wa kwanza.
Inasemaje? Naomba uanze hapo juu kidogo nikueleze kitu hapa ili unielewe vizuri wakati nazungumza haya mambo.
Amina.
Anza mstari wa 26 wa 27, anza mstari wa 25.
Mstari wa 25.
Naomba uanze hapo.
Amina. Maandiko yanasema,
Yanasemaje maandiko?
wakaibomoa ile miji, wakatupa katika kila mahali palipo pema,
Wakaibomoa ile miji, wakatupa kila mahali palipo pema,
kila mtu jiwe lake,
kila mtu jiwe lake, wakajaza,
wakapajaza, wakaziba chemchemi zote za maji,
wakaziziba chemichemi zote za maji,
wakaikata miti yote iliyo mizuri
wakafyeka miti yote iliyokuwa mizuri
mpaka katika Kiri-Haresethi
mpaka Kiri-Haresethi
tu, wakayasaza mawe yake, ila wenye kombeo wakauzunguka wakaupiga.
wakayasaza mawe yake, ila wenye kombeo wakauzunguka huo mji wakaupiga.
Naye mfalme wa Moabu alipoona ya kwamba ameshindwa vita,
Na huyo mfalme wa Moabu alipoona kwamba ameshindwa vita kupigana na Waisraeli,
alitwaa pamoja naye watu 700
watu akachukua watu 700 huyo mfalme
wenye kufua panga ili wapenye
wenye kufuta panga ili wapenye hata kwa mfalme wa Edomu, wala hawakuweza.
hata kwa mfalme wa Edomu, wala hawakudiriki. Ndipo akamtwaa mwanawe wa kwanza,
Ndipo akamchukua mtoto wake wa kwanza,
yeye ambaye angetawala mahali pake,
yeye ambaye alikuwa mfalme baada yake,
akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta.
akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta.
Kukawa hasira kuu juu ya Israeli.
Kukawa na hasira kwa Waisraeli.
Basi wakatoka kwake, wakarudi kwenda nchi yao wenyewe.
Basi Waisraeli wakatoka kwake, wakarudi kwenda nchi yao wenyewe.
Amina.
Nilikuwa nikiongea na mwanangu Luka asubuhi, nikamwambia ili andiko tukilisoma tunalisoma kawaida sana, lakini naomba unisikize kwa makini leo vitu ambavyo hata wewe inawezekana uelewi.
Amina. Amen. Amina.
Huyu mfalme wa Moabu alikuwa anafanya vita na taifa la Mungu, anafanya vita na walokole, anafanya vita na watu waliomwamini Yesu.
Amina. Amina. Amina.
Biblia inasema akajaribu kuingia kwa Waisraeli. Waisraeli walikuwa na uwezo mkubwa katika Mungu. Kwa hiyo yule mfalme alipojaribu kuingia, Waisraeli wakamtandika.
Amina. Amina.
Alidiriki sio mara moja wala mara mbili. Waisraeli wakamshinda.
Amina.
Walipomshinda akawaza moyoni, kila mbinu ya kivita nimeshindwa.
Amina. Amina.
Biblia inasema kwamba huyo bwana akatafakari sana.
Amen.
Biblia inasema akamchukua mtoto wake wa kwanza, yaani firstborn wake.
Amina.
Maandiko yanasema akachukua na watu 700 kwenda kuachia kafara kwenye ukuta, na hiyo kafara imekuwa imebeba manuizo kwa habari ya Waisraeli.
Amina.
Biblia inasema alipoitoa ile kafara, maandiko yanasema Waisraeli, kukawa na hasira juu ya Waisraeli, Waisraeli wakaondolewa kwenye ile nchi.
Yes. Amina. Amina.
Nisikilize kwa makini.
Amen.
Na hapa ndiko Wakristo ambapo wanapigwa, wanawaza imekuwaje. Na ndio maana nilikuwa nikiona hilo jambo.
Amina.
Wewe ni muumini hapa. Sasa nataka tuwe wa kweli sasa.
Amina.
Natamani uwe kweli sasa.
Amina.
Wale ambao wamekosa nguvu ya maombi, nyosha mkono juu.
Amina.
Kwa maana yale niliyoyaona ni ya kweli.
Kabisa.
Nilipoona lile puto likatua juu ya baadhi ya watu.
Amina.
Baada ya kutoa ile puto juu ya baadhi ya watu, watu wakawa powerless, hawawezi kuomba tena, hawawezi kuzuia vitu tena.
Amina. Kabisa.
Na maandiko yanasema kitabu cha Isaya, muombaji ni mlinzi.
Kabisa. Amina.
Anasema nimeweka walinzi juu ya kuta zako. Kwa hiyo mlinzi akilala usingizi, maneno yanapitishwa.
Amina. Amina.
Mlinzi akilala usingizi, matatizo yanaingia. Ndio maana utaona Yesu alipokuwa na wanafunzi akamwambia, Bwana, tulipanda ngano katika hili konde, mbona sasa tunaona magugu?
Amina. Amen. Amina.
Alafu Yesu akawaambia, watu walipolala usingizi, walipolala usingizi, walipopigwa puto ikaleta uzito, mwovu akaja akapanda magugu.
Amina. Amina. Amina.
Jambo likifanyika lina makusudi, lina kusudi baada ya miezi mitatu, baada ya miezi minne.
Amen. Amina.
Ndio maana aliye muombaji ikifika wakati amekosa maombi kabisa, hawezi kuomba kabisa, anaweza akaishi miezi miwili salama, miezi mitatu salama, lakini tageti yake imepangwa mwezi wa tano, jambo limtokee baya ambalo hawezi kulirudisha nyuma.
Amina. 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 Amina.
Sasa Waisraeli wakapigwa kwa staili hiyo.
Amina.
Mfalme akachukua mtoto wa kwanza akamtoa kafara, lengo lake awashinde Waisraeli.
Amina.
Hakuna puto litakuja juu ya mtu kama alijaachiwa na kafara.
Amina. Amina. Yes.
Naongea na Wakristo. Wakati namuona yule binti, yule Neema, nitamwambia mwingine.
Amina. Amina.
Wakati namuona yule binti hapo, naona wewe, ingawa kuna vitu sisi kuongea, kwa sababu kuna vitu ukiongea vinawatisha watu, vinawafanya imani zao zishuke chini.
Amina. Amina. Amina.
Lakini kueleze kitu, hata kama nikueleze jambo la kutisha, lisikie, alafu nikikwambia usiogope, usiogope, ndio unaenda kushika.
Amina. Amina.
Nikamwona huyo dada mahali fulani sikupataja, anafanya kazi fulani, lakini ghafla nikapita hapo. Wakati napita hapo alipo anafanya hiyo kazi, nikamwona amejifunga kanga, lakini nikaona afya yake imekuwa dhaifu, kwa sababu kazi aliyokuwa anaifanya ni kazi ya uchungu.
Amina. Amina. Amen. Amina.
Wakati napita, malaika wa Bwana akaniambia, muinue huyu, bado ukimwacha hapa atafeli.
Amina. Amina. Yes.
Na mambo mengine ambayo siwezi kuongea.
Amina.
Lakini yule binti wakati mwingine, wakati napita kwenye ulimwengu wa kiroho, wakati namuona katika hali yake ya maisha, katika hali yake ya chakula, katika hali yake ya mambo mengi ambayo mengine siwezi kuongea, lakini nikamwona katika hali ngumu pia.
Amina. Amina. Amina.
Halafu malaika akaniambia, na yeye muinue,
Amina.
kwa sababu hawezi kuinuka.
Amina.
Kazi ya kuhani amepewa mamlaka ili mahali pasipo na maji atoe maji kwa ajili ya watu.
Amina.
Nami ninaamuru kwa jina la Yesu, kwa hiyo neema Yesu aliyonipa na upako alionipa, ninaamuru kila jangwa mbele yako itoe maji katika jina la Yesu aliye hai.
Amina. Yes. Amina. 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 Yes.
Sasa hii vita, mfalme wa Moabu yule mfalme alipomchukua mtoto wake, maandiko yanasema kukawa na hasira juu ya Waisraeli, Waisraeli wakaondolewa.
Amina. Amina.
Walipoondolewa, sio kwamba ni wao, ila nguvu ya kafara imeainua aina za mashetani ambazo zitawatisha waondoke wenyewe.
Amina. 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 Yes.
Ndiyo maana kuna ndoa nyingine zinakufa, mwanamke mwenyewe mwanaume sio kuanzia sasa, tusioane, tusielewane bwana, tuachane bwana.
Kabisa. Amina.
Siku moja tulikuwa tunasali kule, kijana mmoja wa kanisani, na kama uko hapo unanisikia, tabia za michepuko acha.
Amina. Amen. Acha.
Kijana mmoja kanisani alikuwa anamwabudu Bwana, lakini anapenda michepuko, alafu ana mke wake mzuri, alafu alipoenda kwa yule dada, yule dada alivyoona yule kaka na kazi na ana vihela hela, akafanya anavyoweza kuyafanya, na wokovu wake wa 600 akakamata na yule dada, na ndoa yake na mke wake ikafa, alafu akamwoa yule dada mpaka kesho naishi pamoja.
Amen. Amina. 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 Amina.
Yule dada alikuwa na nyota ya biashara, walikuwa tayari wameanza
Amina.
Ghafla amesimama, kila kitu hakiendi.
Mm. Amina.
Yule dada aliyetumia dawa amekalia askari.
Mm. Amina.
Ndio maana Mkristo unapoambiwa uwe imara, hauwi imara kwa ajili ya kanisa, ni kwa ajili yako mwenyewe, kwa sababu ulimwengu ushakueleza haukupi unachostahili, ila unachopambania wewe.
Mm. Amina. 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 Mm. Amina. Yes.
Watu wanapoteza fursa zao kwa sababu wanalala usingizi.
Mm.
Walinzi wamelala, mlinzi wa ndoa amelala, mlinzi wa familia amelala, mlinzi wa kanisa amelala.
Mm. Mm. Amina. Mm.
Hata mimi hapa nimeona jambo linalonihusu katika ulimwengu wa kiroho, na nikasema from tomorrow
Mm. Mm. Amina.
kuna mambo yatakayofanyika
Amina.
na sio kawaida.
Amina.
Ashukuriwe Roho Mtakatifu aweze kujulisha mambo za fumbo, mambo ya siri, mambo yaliyojificha.
Amen. Amina. Amina. Amina.
Nisikilize nikueleze, kuanzia wakati unaongea, deliverance ifanyike ndani yako.
Amina. Mm. Amina.
Wewe uliyekaliwa na puto, wengine na wajua waliokaliwa na ile puto, wewe ulikaliwa na puto, ilikuachia uzito wa kiroho, ikaachia uzito wa kiroho, huwezi kuomba.
Mm. Mm. Amina. Mm. Amina. Amina. Mm.
Wakati naongea hivi, deliverance ifanyike ndani yako, ule uwezo wa kipepo, ile mishale uliyopigwa ikaingia ndani yako, sema na
Amina. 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 Mm. Yes.
usiseme navunja. Ukisema navunja itavunjikia ndani.
Amina.
Tunang'oa, tunang'oa na mizizi yake.
Tunainua. Amina.
Hiyo mishale mtu akipigwa, hiyo ni mishale ya kiroho inamfanya mtu asinzie.
Mm. Amina. Amina.
Imeonekana kama puto, lakini ndani ya hilo puto kuna vimishale vinavyoruka, vikipiga mtu vikafanikiwa vikaingia.
Mm. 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 Amina.
Ndio maana askari wa Kirumi walikuwa na vitu vinaitwa ngao ya imani.
Amina.
Maandiko yanasema twaeni ngao ya imani.
Amen.
Walikuwa na ngao, wakienda vitani wanashika ngao mkono wa kulia, wa kushoto, na huku ameshika mkuki.
Mm. Amina.
Maana yake mtu akirusha mshale, walikuwa wanakinga na ile ngao, unapiga kwenye bambo, unaanguka chini.
Amina.
Kwa hiyo akiguya mishale ikikuta mtu hana ngao, inaingia ndani, na ikiingia ndani, madhara yanatokea, mauti ya kiroho inatokea, mauti ya biashara inatokea, mauti ya ndoa inatokea, mauti ya vitu vingi inatokea.
Amina. Amina. Kabisa. Kabisa. Amina. Amen. Amina. Kabisa. Kabisa.
Baada ya huo mshale kupita, sasa ni majira ya kung'oa kila mishale, kung'oa mishale yote ambayo umepigwa kwa siri.
Amen. Amina. Mm.
Kuna watu, juzi nimeongea na mtu mmoja hapa, nimesema aliyekuwa anaumwa na mgongo, sikutaka kumweleza uhalisia wa haya mambo kwa sababu ameogopa sana kwenye ibada ya leo, lakini ningemweleza sababu ya ule mgongo, huenda angeenda kuinua vita, angeenda kushindana na watu ambao Biblia inasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya kuagiza hili na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Amina. Amina. Mm. Amina. Mm. Amina. Amina. Wa roho.
Nikaona kile kilichofanyika kwenye mgongo ambacho na mahali kilipotokea, lakini nikamwombea kwa akapona.
Mm. Amina. Amen.
Na wewe leo hii kuna vitu inawezekana unavisikia mwilini na hivyo vimekuwa sababu ya uzito.
Mm. Amina.
Naongea na mtu hapa, unasikia kitu mwilini na chenyewe kinakuwa sababu ya uzito.
Amina. Kabisa. Amina.
Wewe unawaza ni kazi, unawaza kwa sababu umefanya kazi sana, lakini ni mshale umeshika hapo ili kuinamisha.
Mm. Amina. Mm. Amina.
Sema leo, sema tena leo, sema leo.
Leo. Leo. Leo.
Sijasikia mtu akiongea hapa. Sema leo. Sijasikia mtu leo.
Leo.
Okay, maandiko yanasema uzima na mauti huwa katika uwezo wa kinywa cha mtu.
Mm. Amina.
Tumbo la mtu litajazwa matunda ya midomo yake.
Mm. Amina.
Kwa hiyo utajazwa kwa kadiri vile utakavyosema.
Amina.
Ukisema leo hii mshale wote ndani yako ng'oka na kung'oa, utang'oka kwa sababu sheria ya ufalme inasema mtakayoyafunga nyie yatafungwa, mtakayofungua nyie yatafunguliwa.
Mm. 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 Amina. Amina. Amina.
Kwa hiyo nasema nang'oa mshale wa usingizi wa kishetani, na ukata minyororo, na vunja gereza, na piga walinzi wa hiyo ngome.
Amina. Mm. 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 Yes.
Unanisikiliza? Mishale ikifanikiwa kuingia ndani ya mtu, wanaweka walinzi wanaohakikisha hiyo mishale haifuliwi.
Amina. Amina.
Nisikilize tena, mishale ikiingia ndani ya mtu, wanawekwa walinzi. Hebu sema walinzi, sema tena walinzi.
Walinzi. Walinzi.
Wanawekwa walinzi.
Amen.
Hao walinzi kazi yake ni kuhakikisha hilo jambo halitenguki.
Mm. Amina.
Wanasema huyu asifanikiwe, asiolewe, na wanaweka walinzi kwa kifungo kwamba je, hakikisheni hili jambo halifanyiki.
Amina. Amina. Mm. Amina.
Amuulize Yesu mwana wa Mungu.
Amen.
Siku moja Yesu kipindi kile alipofariki, alipokufa, Yesu hapo nyuma aliwaambia,
Amen.
nikifa siku ya tatu nitafufuka.
Amen. Amina.
Halafu akamuua. Halafu alipomuua wakaenda kumzika.
Amina.
Halafu baadhi ya watu wakamfuata mkuu wakamwambia, e Bwana we, yule bwana amesema baada ya siku 3 atafufuka.
Amina.
Na hili jambo, uongo wa safari hii utakuwa mkubwa kuliko wa kwanza.
Amina. Amina. Amina.
Sasa tufanyeje? Mkuu akawaambia, mna walinzi? Akasema tunao. Akasema okay, kalindeni kaburi salama.
Amina.
Kwa kadiri mwezavyo ulinzi, kalindeni asitoke ndani ya hilo kaburi.
Amina. Amina.
Maana wamelinda wakasema